Magumu, bado mimi nitatimiza sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata katika ugumu ambao unapitia, unasema kwamba mimi tuliwekeana ndugu yetu agano, tulikubaliana, tulisema ya kwamba mimi hata kama mambo ni vipi yatakuwa magumu, ni kwamba mimi nitasimama katika upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa rafiki, ni kwamba nitakupenda hata katika hali ambazo zimekuwa ni ngumu sana, but mimi nimeamua ya kwamba hata mambo yatakapokuwa kuzidi kuwa magumu, I shall still do my part. Na tukasema kwamba nini ya tatu, tukasema kwamba it is a relationship that is characterized by mutual self-sacrifice. Ni kwamba hii kwa pati zote mbili zinasema kwamba sitajitoa, mimi nitajitoa upande wangu na mimi pia nitajitoa kwa upande wangu. Kwa hiyo ni kwamba sote kwa pamoja tunasema kwamba sisi tutajitoa ili ya kwamba mimi ninaposema nakupenda na hata yule mwingine anasema kwamba anampenda, na ndio maana that covenant of love is very very important. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia kuhusu mfano wa Jonathan na David, na tukasema kwamba vile David alivyojitoa, vile Jonathan ambaye alikuwa awe mfalme wa Israeli alivyojitoa na akapata kuachia Daudi ufalme. He sacrificed, ni kwamba kwa sababu ya kuacha ufalme. Na leo hii nikitaka tuangalie kile kilichotokea, ni kwamba wakati Jonathan aliweza kuaga, ni kwamba naye Daudi alijitoa kwa upande wake, because it is mutual self-sacrifice. Ni kwamba Daudi naye anasema kwa upande wangu, ni kwamba nami kuonyesha Jonathan ni kwamba mimi tuliwekeana agano la upendo, aliniachia ufalme, aliniachia kila kitu, na mimi nami sitaacha kumwacha Daudi, sitaweza kumwacha Jonathan. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema kwamba this one is strengthened by adversity. Ni kwamba kwa hivyo wakati ambapo familia ya Sauli iliweza kufa yote, familia ya Sauli ikakufa yote, na basi akazaliwa kijana mmoja kwa Jonathan aliyekuwa anaitwa Mephibosheth. Na leo tunataka tuangalie about Mephibosheth. Bwana Yesu asifiwe. Mephibosheth, kwa sababu tumesema kwamba covenant of love is strengthened by adversity. Wakati mambo yanazidi kuwa magumu, what can you do? Ili ya kwamba kutimiza ile agano ambalo umesema kwamba mimi nitapenda rafiki yangu. Sasa kunatokea changamoto ambayo ni kwamba na huyu ndugu akawekea naye agano hata hayupo duniani, which means hii jambo halitokani tu nje. Tunasema kwamba it is a divine act ya kwamba you are committed and you trust, hata kama huyu ndugu hayupo, but you will do the right thing even hata kama hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tunaona kwamba inathibitisha katika maisha ya Daudi. Sasa Jonathan anakufa na baba yake na familia ya Sauli yote ikakufa, kukabakia tu kijana mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth. Na Mephibosheth alikaa maisha ambayo ilikuwa ni ya shida sana, na ili hali baba yake aliachilia ufalme na akampa Daudi. Na Mephibosheth ambao ni mjukuu wa Sauli, alikaa katika nyumba ya rais, lakini Sauli, maisha ya Mephibosheth aliyokuwa anakaa ni maisha mabaya, maisha ambayo ilikuwa si mazuri kabisa. And he was in a, unajua ilikuwa katika palace, lakini sasa maisha ambayo anakaa yakawa ni maisha ambayo ni mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya sana. Na ndio maana tunaweza kuishi hata sisi maisha mabaya sana, ili hali si mpango wa Mungu. Tunaishi katika maisha ambayo si mazuri, maisha ya shida, lakini the foundation was good, the background was good, lakini tunafika mahali tunaishi maisha ambayo ni ya shida, maisha ambayo ya kung'ang'ana, maisha ambayo si Mungu alitaka tuishi hivyo, lakini tumejikuta katika hali ambayo si nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Tuangalie about Mephibosheth. Kwa hivyo tunapoangalia katika Second Samuel chapter 4 verse 4, nimetangulia kusema kwamba hapa Daudi alipeana, Jonathan alipeana ufalme kwa Daudi, na alipopeana ufalme kwa Daudi, maybe kabla hatujaenda pale katika Second Samuel, turudi nyuma kidogo mpaka katika First Samuel chapter 18 verse 1 to 4. Ni kwamba wakati ambapo Daudi, Jonathan anaachilia ufalme kwa Daudi kwa sababu ya upendo.
Samueli wa kwanza 18:1 inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo
Ningependa upige mstari pale ya kwamba wakaahidiana, wakaahidiana. That is the covenant of love. Bwana Yesu asifiwe. Wakaahidiana kwamba ndugu, nitakupenda hata kama iwe vipi, mimi nitakupenda, mimi tutakaa na wewe hata hali ziwe vipi ngumu, ni kwamba nimeahidi I will love you. Na ni kwamba hiyo ndio upendo ambao Mungu anautarajia katika maisha yetu, ama katika dini zetu na Mungu na pia na ndugu zetu. Endelea dada yetu.
Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake.
Amen. Kwa hivyo Daudi akachukua vitu za kiufalme ambazo, sorry, Jonathan akachukua vitu za ufalme akamkabidhi. Ni kama vile katika rais wetu tunaona kwamba anapoapishwa kuna sword huwa anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sword ni muhimu sana. Ni kwamba inamaanisha kwamba amepewa authority, amepewa mamlaka. Bila ile sword unakuta kwamba rais bado hajakabidhiwa mamlaka yale. Kwa hiyo Jonathan anamua vitu zote za ufalme anampa Daudi rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaahidiana. Kwa hivyo ni kwamba tuingie katika Second Samuel chapter 4 verse 4.
Samueli wa pili 4:4 inasema, naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha mguu. Alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia, akakimbiwa, akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi.
Kwa hivyo tunakutana na huyo kijana ambaye aliachwa na anaitwa Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana Mefiboshethi tunaelezewa habari yake ni kwamba huyu kijana peke yake aliyebakia katika nyumba ya Sauli, hao wengine wote walikufa, yaani ndugu zake, baba zake, nani, wote walikufa. So kijana alikuwa, unajua, kama mtoto wa mfalme, alikuwa amepewa mfanyikazi kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na mfanyikazi ambaye alipewa kumwangalia wakati kulipotokea vita, ni kwamba huyu alikimbia ili ya kwamba kumwokoa Mefiboshethi, lakini akiwa na miaka 5 ni kwamba Mefiboshethi akaanguka miguu chini. Nasema kwamba miguu zake zikavunjika zote miwili. Kwa Mefiboshethi akawa miguu zake yale kilema, na ni kwamba Mefiboshethi baba zazi wake wote wamekufa. Mefiboshethi hana njia, na hata miguu pia imekatika, hana njia. Kwa Mefiboshethi akawa anakaa katika maisha ya shida sana, yaani hana future, na ni kwamba ikawa ni Uchungu tu ambao Mefiboshethi alikuwa na uishi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na jina hili Mephibosheth, meaning of the name Mephibosheth, meaning ya kwanza is the dispeller of shame. Dispeller of shame. Yaani jina lake linamaanisha kwamba mtu wa kuondoa aibu. Yaani alikuwa ni mtu ambao aondoe aibu katika Israeli, lakini aibu ilimkalia kweli. Bwana Yesu asifiwe. And that is what the devil can do in our life. Yaani kazi yako ambayo ulipewa ufanye, hiyo ndio kitu kinakulemea kabisa, yaani unafanyika aibu, na ili hali wewe mlinia, your destiny ilikuwa ni kwamba you are dispel of shame. Wewe ni kwamba ni wewe ulikuwa uondoe aibu katika familia yenu, katika kizazi chenu, katika taifa, lakini wewe ndio umekaliwa, wewe ndio uko chini kabisa, wewe ndio kabisa aibu. Yaani wewe ndio adui amekanyagiwa, umekuwa aibu, na ili hali wewe ndio Mungu ya destiny. Mungu alikuita wewe ili kwamba you dispel shame, aidha katika familia yako, maybe imeumia, wameteseka, wamekuwa katika hali ngumu, lakini adui anakuja anaiba kila ambacho Mungu alikuwekea, anakuwekea wewe ndio unakuwa shame. The destiny ilikuwa ni kwamba ni wewe ondoe shame, lakini wewe ndio umekuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na kuonyesha aibu hii ilianzia wapi, ama aibu hii ilikuja vipi. Ni kwamba kwa hivyo wakati mwingine our destiny, ndio maana we need to remember the covenant of love. It is very important. Ni kwamba tusipokumbuka the covenant of love, kwa sababu Mungu yeye alikuja. Ndio maana Daudi alitumana Mefiboshethi ili ya kwamba alete to the king Daudi ambao the picture of Christ, ili aketi na yeye, afanye kazi na yeye. Na ndio maana because of the destiny, lakini hapa ni kama Mephibosheth ambayo jina lake inamaanisha the dispeller of shame. Yeye alikuwa aondoe aibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo meaning ya pili, it is the contender with Baal. The contender with Baal. Yaani yeye alikuwa apigane na ile miungu ya Israeli inaitwa Baal. Hiyo ndio Mungu alikuwa amemwandaa. Kwanza, jambo la kwanza alikuwa ondoa aibu, the spell of shame. Jambo la pili alikuwa kwamba yeye akapate na kupigana na wale mabaali, wale waliokuwa ni maadui, wale ambao walileta shida katika Israeli. Ni kwamba Mungu alipomzaa Mefiboshethi, ni kwamba kazi yake ilikuwa ni kwamba wewe utapigana na wale mabaali ili ya kwamba nchi ya Israeli ikapate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mephibosheth was born with a mission. He was a destiny child. Mephibosheth was born with a mission. Ile kwamba huyu alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na hatima, lakini mambo yakaharibikia hapa njiani. Na ndio maana ni vizuri kujua, ni kwa sababu wakati umezaliwa ni kwamba Mungu anasema amekuumba vizuri, you are wonderful and fearful made. Ni kwamba you have a destiny. Kuna mambo ambayo Mungu alikusudia utimize hapa duniani, lakini maisha ambayo wewe unakaa na vile mambo yanavyokaa ni kwamba unakuta kwamba adui amekukanyagia kabisa, wewe huwezi kuinuka, wewe hata huwezi kufanya chochote. Ni kwamba you are just ashamed. Ni kwamba it is a time we need to remember the covenant of love. Bwana Yesu asifiwe. Pe Bwana Yesu kofi mazuri. Kwa hivyo Mephibosheth was born literally to scatter or dispel the shame of Baal worship in Israel. Yaani yeye alizaliwa hasa kumaliza ile kuabudu kwa Baali katika Israeli, aondoe aibu katika Israeli. Hiyo ndio Mungu alikuwa amekusudia. Hiyo ndio Mungu alikuwa amempangia Mefiboshethi. Hiyo ndio Mungu alikuwa ameandalia Mefiboshethi. Hiyo ndio Mungu alikuwa amemtengenezea. Ni kwamba mtoto unapozaliwa, hiyo ndio kitu Mungu alisema. Ni kwamba wewe unapoingia duniani Mefiboshethi, ni kwamba hii ndio kazi unafanya. You shall scatter the Baal worship in Israel. Ni kwamba utaondoa aibu katika Israeli. Kwa hivyo ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemkusudia, ni kwamba kwa sababu ya mataifa, taifa nzima. Lakini Mefiboshethi maisha makaa, alikaa maisha mabaya, maisha ya huzuni, maisha ya kuchekelewa, maisha ambayo haikuwa ni mazuri. Lakini Mungu hakumwachilia Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo his condition was not matching with his prophetic call. Wapendwa, ni kwamba maybe our condition is not matching with the prophetic call of our life. Na ndio maana usipogundua ni kwamba this is not kile ambacho Mungu aliniitia. Yaani you are destined child. Mungu alikusudia mema, Mungu alikusudia mazuri, Mungu alikusudia wewe ndiye utakayekomboa. Ni kwamba Mungu akikuzaa alisema kwamba wewe ndiye utakayesaidia, kwa sababu watu wangu wanaumia na nimekuchagua wewe. Na ni kwamba from the beginning ni kwamba wewe you are born a prophetic child, lakini mambo hapa katikati hayaendi. Kwa hivyo your prophetic call is not matching with your condition. Yaani ile condition ambayo Mefiboshethi ako ndani ni kwamba it is not matching, it is not matching na kile ambacho Mungu alimuitia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunaona kwamba yeye yule mfanyikazi aliyempa muangalie Mefiboshethi hakuwa na nia chafu, lakini alikuwa anamkimbiza kwa hatari, na bahati mbaya akaanguka, miguu ikavunjika. Ni kwamba miguu legs represent ni kwamba movement and advancement. Yaani miguu inaachilia ama ina symbolize ya kwamba movement and advancement, yaani unasonga na unaendelea, lakini nikakatwa miguu. Yaani the devil kitu ambacho alitaka tu kuua kwanza ni miguu. Yaani wewe usiende mahali popote, wewe ni kwamba wewe utakuwa tu hivyo, anakuletea umaskini. Yaani kitu ambacho akiwa na miaka 5, just imagine huyu mtoto ako na miaka 5 na ni kwamba amevunjika miguu, yaani shetani amevunja miguu, yaani cannot advance, hawezi kusonga mbele, yaani hakuna kitu anafanya kikafaulu, anang'ang'ana kwa sababu adui amemkata miguu, miguu imevunjika, amekata miguu, hasongi mbele, hasongi mahali popote. Ni kwamba people, that is what happened, ni kwamba Mefiboshethi hasongi, hawezi kufanya chochote, amevunjika miguu, yeye ni kilema. Bwana asifiwe. Yeye ni kilema, na ni kwamba kwa sababu kuna mtu ambaye aliwekwa amwangalie Mefiboshethi, aliweka amwangalie, lakini shida ni kwamba Mefiboshethi alipoangaliwa na yule mwangalizi aliyemwangalia hakumwangalia vizuri. Yaani mtoto alianguka akiwa kwa mgongo, sio alikuwa kwa mgongo ama alikuwa wapi? Unajua hata ni shida sana mtoto kuanguka kwa mgongo wa mama alafu kuvunjike miguu zote. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Mtoto wa miaka 5. Mtoto wa miaka 5 sinaweza kuchukua mtoto gani? Jacob ana miaka mingapi? Eh? Jacob. Oh, 9. Mtoto gani ana miaka 5? Nani? Anaitwaje nini mtoto wake? Ana jina ngumu kweli kweli. Nisha. Visha ya. Miaka mingapi? Eh, sasa mtoto kama wa yule pale. Nani amekuja? Simuita tu nitumie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Hali vigumu sana mtoto huyo aanguke ikiwa amebebwa akaanguka miguu ikavunjika, tena yote miwili. It is impossible, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mama hajui kubeba mtoto, kwa mtoto wa miaka 5 ni mkubwa. Sasa dada yetu analeta mtoto wa miaka 4, huyo ni wa miaka 4. Ni kwamba lakini ukiangalia mtoto ni mkubwa, lakini sasa mtoto aliangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliangushwa na yule aliyepewa amwangalie yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa amwangalie, lakini mama ama yule mlezi akamwangusha. Nisha ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mtoto ana miaka 4. Hebu mama mbebe kwa mgongo. Mbebe kwa mgongo. Napeana tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama beba hivi ni kwamba si rahisi akaangushwa miguu ikavunjika. Si ndivyo? Si ni ngumu sana angushe miguu yote miwili ivunjike. Sasa kitu gani kilifanyika kweli? Ni kwamba mama hata kama anakimbia aanguke mtoto miguu yote ivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Is it possible? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Is it possible? Nauliza church. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mama. Asante sana toto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia hiyo Second Samuel chapter 4 verse 4. Unajua unaposoma Biblia, tafuta kitu kingine unasikia Biblia inasemaje.
Samueli wa pili 4:4 inasema, naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa ni kilema cha mguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka, akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi.
Amen. Karibisheni watumishi wa Mungu ushers. Vizuri, karibisha watumishi wa Mungu, waonyeshe mahali pa kuketi. Amen. Kwa hivyo ni kwamba huyu alipata na kukimbia, na walipokimbia ni kwamba wakafika mahali, alikuwa ni miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama akafika mahali mtoto akaanguka akiwa na miaka 5. Sasa anapita huyu Misha, anampita na miaka 1. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama alimkimbiza, alipokuwa anamtorosha kwa hatari, ni kwamba huyu mtoto akaanguka, na alipoanguka akavunjika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba katika hii kuvunjika miguu ni kwamba kando na kule mama alianguka na mtoto akafika mahali akaanguka, mama alikimkimbiza, ni kwamba akafika mahali akamwachilia, ama pengine alijigonga mahali akamwangusha. Alipomwangusha ni kwamba yeye akapata kuvunjika miguu yote miwili, kumaanisha kwamba the devil was waiting for a moment just to destroy the destiny. Karibuni sana watumishi wa Bwana. Ni kwamba just to destroy the destiny. Bwana Yesu asifiwe. Aharibu hatima yao. Ni kwamba alitumia sababu, kwa sababu si rahisi mtoto huyu kuanguka na avunjike miguu. Yaani yeye mama kimbiza ama yule aliyekimbiza, ni kwamba ili tu afike mahali amtoroshe katika hatari, lakini sasa mtoto akavunjika miguu, na adui aliachilia hiyo na kusudi. Ni kwamba huyu mtoto kakitu kadogo anasababisha kikafanyika kikubwa, ndio maana aweze kudestroy the destiny ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na miaka 5. Na hiyo ndio the devil anakuanga alert just to destroy your destiny. Kuna kitu kinatokea kidogo, ni kwamba yeye anafinyilia hapo, ni kwamba ili ya kwamba wewe usiendelee.
Anakufinya, anatumia ile sababu ambayo ilifanyika, kitu ambayo kilifanyika, lakini anakitumia adui ili ya kwamba wewe unapokuja ugandamizwe, uvunjiwe, usiendelee kabisa. Na ndio maana alikuwa yule Mefiboshethi, mtu ambaye Mungu alikuwa amemkusudia mema, alikusudia mazuri, alikusudia ni kama mtu atakayesaidia taifa, lakini sasa miguu yake imevunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Miguu yake imevunjwa, miguu yake imevunjwa. Mefiboshethi hawezi kuendelea. Mimi sijui mpendwa, uliweka nani ya kuangalia katika maisha yako? Kuna watu ambao Mungu aliwaweka kuangalia, na watu hawakuwa na kusudi mbaya, lakini kwa njia moja ama nyingine, hata wao kulea vizuri vile Mungu alivyokuwa anataka wakulee, walikuangusha. Ulipoangushwa, miguu ikavunjika. Nia ya huyo mtu ambaye alikwambia kule haikuwa mbaya, alikuwa anakutorosha katika hatari, lakini baadaye wewe ukateleza ukaanguka. Ni kwamba yeye nia ya huyo haikuwa ni mbaya. Kuna walezi ambao nia yao si mbaya. Kuna watu ambao wanazungumza juu ya maisha yako. Kuna watu ambao Mungu amewaweka. Hata pengine mwalimu alipewa kuangalia kusema kwamba you shall not make it in life. Ni kwamba maybe wamekupiga wakaongea maneno mabaya juu yako, maybe walikufanyia kitu fulani. Ni kwamba na saizi ni kwamba unapokumbuka tu mahali wewe ulitolewa pale, unaona kwamba mimi in life I cannot make it. You are Mephibosheth, yaani miguu ilivunjwa, au unaona kwamba I don't have any hope. Sasa kama miguu imevunjika, mimi nitasonga wapi? Ukiangalia miguu, unaona miguu yangu imevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sina tumaini, sina destiny. Mpendwa, Mungu anaongea na wewe siku ya leo. You are destiny child. God has a destiny for you in your life. Kuna prophetic juu ya maisha yako na call yako ni kubwa sana, lakini mpaka uweze kujua ni kwamba usikae mahali pale, ni kwamba adui amekusudia uvunjike miguu. Alafu jambo la pili, jambo la kwanza ni kwamba shetani alikuja akamvunja miguu. Miguu represent movement and advancement. And shetani amesema you shall not move, shall not advance in life. Na kama utakubaliana hii hali, mpendwa, nakwambia you shall not advance and you shall not move. No movement, no advancement. Because that's the tied spirit ambayo adui alipanda ndani yako, ni kwamba kule nyuma mambo yalitokea nyuma yakakufanya kwamba wewe unapoangalia unajiona mimi ni mtu bure. Hakuna Mungu mtu alimtengeneza bure. You are wonderful and fearful made. Hakuna mtu ambaye Mungu alisema alifanya fanya tu, yaani alichukua matope akafanya fanya, akasema wacha uwe wewe kuwa fulani. Hakuna mtu. Mungu alikuumba vizuri. Hebu soma nami katika kitabu cha Psalms 139 verse 14. Ndio maana usikubali shetani akuzungumzie. Ni kwamba it is a time to rise na kumwambia Mungu, I will advance, I will move to my destiny. Ni kwamba mimi sitakaa mahali hapa, hata kama kuna sehemu ya sina, hata kama miguu sina, lakini you have no limitation, but with God everything is possible.
Zaburi 139:14 inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nimekushukuru kwa sababu nimeumbwa katika njia ya ajabu na kutisha. Inua tu sauti yako mwambie, ninakushukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa kiajabu katika hali ya kutisha. Yaani Mungu amekuumba vizuri. Ni kwamba you are not a scrap. So ugeuke tena kumwambia wewe si scrap. Na wakati mwingine tumejiangalia kama scrap. Msalimie jirani yako mwambie, unajiangaliaje unapokaa dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Hadi mimi ni kitu bure. Unasema mimi ni kitu bure, siwezi nikafanikiwa, siwezi Kasonga siwezi kujua katika hiyo niingia kwa akili zako. Yaani hata vile ukitafuta nyumba unatafutaka nyumba ambayo iko na shimo ndani, yaani wameweka makaratasi nje, hiyo ndio tabia yako. Hadi akili zako zinakuonyesha hii nyumba kubwa siwezi lipa, mimi nalipaka tu nyumba ya makaratasi. Ndugu, wacha kufikiria kama shetani kufikiria. Ni kwamba anza kufikiria Mungu anavyokufikiria. You are wonderful and fearful man. Ni kwamba you are the child of a king. Mefiboshethi ni mtoto wa mfalme. Ni kwamba Mefiboshethi, Sauli alimzaa Yonathani, Yonathani akamzaa Mefiboshethi. Kwa hivyo Mefiboshethi ni kwamba ni mtoto wa kifalme, lakini mawazo yake, njia zake pia anafanya ni kwamba yeye anafikiria kama mtoto kabisa wa maskini. Na ndio maana yako maskini si kwamba ni mwanao maskini, lakini kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya mafikira yake, kwa sababu ya mtazamo wake, kwa sababu vile anavyovaa. Na ndio maana Mungu anataka tukapate kuinuka. Ninajua kwamba we are wonderful and fearful men. Haijalishi tuna kasoro gani katika miili yetu, lakini Mungu aangalie kasoro ya mtu. Mungu anaangalia ni kwamba wewe ukapata kusoma. Kwa hivyo jambo la pili, kwa hivyo jambo la kwanza likuja ni kwamba yeye alivunjwa miguu, alisababisha kuvunjika miguu, na kuna watu wamevunjika miguu, and you are not advancing. Angalia ndugu, umekaa miaka 10, hakuna hata kitu huwezi nunua, hata nini huwezi nunua. Ni kwamba hadi kila wakati wewe ni kulia tu, kila wakati wewe ni hapana. This is not the destiny ambayo Mungu alikutengenezea. You need to rise and tell God. Hata kuvaa, mwambie Mungu, sitakuwa navaa vitu nini ebo ebo. Kila mahali wewe ni ebo ebo, kila huwezi kuafford kiatu. Unachana hizo vitu za ebo ebo, mwambie Mungu, nataka niwe kiatu mzuri, nipige rangi. Bwana Yesu asifiwe. Sipigie Bwana Yesu makofi kama tunaona. Ni kwamba mpaka kuweza kufikiria vile Mungu anavyotuwazia. Alafu jambo la pili ni kwamba huyu Mefiboshethi alikaa katika nyumba ya Makiri. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami karibu Second Samuel chapter 9 verse 4.
Samueli wa pili 9:4 inasema, mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama.
Hebu dada, anzia 3, anzia 9:3.
Samueli wa pili 9:3 inasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema ya Mungu?
Yaani Daudi anasema, Daudi anawakilisha mfalme ambao ni Yesu Kristo. Anasema, je, kuna mtu ambaye mimi naweza kumwonyesha wema katika nyumba ya fulani? Yaani Mungu anakumbuka kuna mtu yeyote anaweza kumtendea mema. Yaani Mungu anataka kutendea mtu mema, lakini sikia vile wanajibu. Endelea dada yetu.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Ni kwamba wanasema Yonathani alikuwa na mwana, lakini huyu ni kilema. Ni kwamba huyu hawezi, yaani hata pale majirani na hata watu wamekwambia kukuangalia, ndugu, wanapokuona tu, yaani wanasema kuna mtu yeyote anaweza kumwonyesha uzuri, kuna mtu yeyote anaweza kumbariki, kuna mtu yeyote anaweza kumuinua, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kupata baraka. Watu wanasema hapana, yule mtu ni kiwete. Yaani ule uwete shetani alisababisha, ndio maana usifanikiwe kabisa. Kila mtu anapokuangalia anaangalia uwete, niangalia wewe kwamba ni kiwete, na ndio maana ni kwamba wanapoangalia, hata kama kuna nafasi upewe, wanaangalia wewe ni kiwete. Ni kwamba ni kiwete ndio alisababisha, ni kwamba it was the devil alisababisha kwamba wewe usiende mahali popote. There will not be advancement, there will not be movement in your life. Na ndio maana mpaka kupigana hiyo roho na kusema hapana, Mungu, I am a destiny child. I have a mission to fulfill. I have a prophetic call in my life and I will accomplish the prophetic call God has given in my life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo endelea na Yesu mstari wa 4.
Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, Tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Amen. Ni kwamba hili Makiri, hili jina Makiri inamaanisha kwamba battered, na battered inamaanisha kwamba ni kwamba you be hurt kwa sababu ya kupigwa sana, yaani moyo wako umeumia kwa sababu umepigwa sana. Hiyo ni neno battered inamaanisha. Kwa hiyo ni kwamba Makiri inamaanisha kwamba battered, yaani mtu ambaye amepigwa, ameumizwa kwa sababu amepigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake umeumia, ni kama vile mama ameweka katika nyumba tu ya vita, yaani haoni amani, haoni kupumzika, haoni, yaani akisikia ndoa ni nzuri anashangaa ndoa ni nzuri wapi? Kwa sababu yeye mashima vita ambayo amepitia hawezi kuona kama ndoa ni nzuri. Sasa ni kwamba wakati Mefiboshethi anapotolewa pale, anapeleka katika nyumba ya Makiri, mtu ambaye ameumizwa, mtu ambaye hana future. Hiyo ndio mambo wanaongea. Sasa ni kwamba Mefiboshethi ni kwamba alikuwa ni mtoto wa destiny, lakini mahali ameenda kuwekwa, Bwana Yesu asifiwe. Mahali amepelekwa ni katika nyumba ya Makiri, yaani mahali ambapo huyu mtu hana future, huyu mtu mawazo yake, mtazamo wake, njia zake, ni mtu ambaye ameumizwa, ameumizwa kwa kupigwa sana. Yaani kuna mambo amempiga, maisha imempiga, vitu vimempiga, hali zimempiga. Ni kwamba kwa hivyo huyu mtu anakaa katika hali ngumu, hali ambayo hawezi. Sasa ni kwamba wanachukua mtoto wa mfalme Mefiboshethi, wanampeleka katika nyumba ya Makiri. Hiyo ndio the next step ambayo shetani anakupeleka. Akishakuondoa miguu, anakupeleka katika nyumba ya Makiri, ili kwamba ugandamizwe, usione future. Kuna watu ambao hawajaona future ni kwa sababu wanakaa katika nyumba ya Makiri, ni kwamba no place of destiny. Wale watu ni wa kujihurumia tu. Unajua kuna watu ambao wanajihurumia, wanasema angalia ndugu, sisi hata sisi Mungu anajua sisi ni maskini. Unajua Mungu anajua sisi hatuwezi ndugu. Ni kwamba tunaangalia sisi, unajua kwa hivyo ni nyumba ya kuhurumiwa. Yaani mtu anapata shida mpaka sasa ni kwamba anajihurumia tu, anajihurumia, naona mimi sitafaulu maisha, mimi siwezi, mimi sasa. Ndio maana wanamchukua Mefiboshethi wanampeleka katika nyumba ya Makiri. The next stage ya devil kumalizia, hawezi connect na the right people. It is a time hata wakati tunaingia katika the new year, you need, lazima uhusiano mwingine uharibu, ndio maana Mungu akuinue. Hata sababu unazinga katika nyumba ya Makiri ni kwamba you will never see the future, you not advance in your life. Kwa hivyo you need to change connection, you need to change people ambao unakaa wao. Kama watu hao hawaoni future, ni watu wa kujihurumia, watu ambao wanaona hakuna kitu kinaweza kufanyika duniani, mpaka ujiconnect na watu ambao wanaangalia, wanasema kwamba we can move, we can advance in our life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba nani Mefiboshethi, na that was the plan of the devil, just to connect, amtoe katika kwanza, amvunje miguu Mefiboshethi. Akishamvunja miguu Mefiboshethi, ampeleke katika nyumba ya Makiri. Bwana asifiwe. A place of no advancement, a place ya kuhurumiana. Hadi unasema sisi ndipo, unajua Mungu anajuanga hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anajua hata biashara hawezi fanya hapa. Si unajua ndugu, sisi hatuwezi kufaulu. Unajua sisi ni watu wa chini, sisi ni watu ambao ni hasa. Sisi ni watu ambao hatuwezi katika maisha. Ni kwamba mpendwa, ni kwamba usipofika mahali you connect the right people in life, you will never make it in life. Na ndio maana mpaka uangalie marafiki zako ni akina nani. People that you are connected with them ni akina nani. Because company ni kwamba bad company destroys good morals. Na ndio maana watu wengi ambao the company ambao unatembea na wao, marafiki wako wanaweza kuruin your life.
Mungu nataka uwe. Na ndio maana hawa wanarudi, Mefibosheth amevunjika miguu. Sasa badala ya kumpeleka mahali pazuri, ni kwamba wanampelekeza katika nyumba ya Makiri, mtu ambaye ameumizwa, mtu ambaye haoni future, mtu ambaye amekaa hakuna kitu ambapo anatatekeleza in life. Sasa anajifananisha na yeye. Unajua, mtu mmoja alisema ni kwamba ikiwa wewe unataka ku advance in life, ni kwamba ni vizuri afadhali uwe mkia kwa watu wamefaulu kuliko uwe namba moja kwa watu ambao hawafaulu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mkia kwa watu ambao ni wanafaulu kuliko kuwa namba moja kwa watu ambao they have no future. Anapopita mahali anasema tunaona nini yapita hao, kumbe watu wamewapita hawana future. Na ndio maana mpaka ujue wewe unatembea na kina nani, wewe unakaa na kina nani, wewe unaenda wapi kuabudu, wewe unafanya nini, kwa sababu ni kwamba ni a time to tell God, God, give me the right people, connect me with the right people. Hata unapoingia mwaka wa 2026, ili kwamba God connect you to your destiny, ni kwamba Mungu aweze, kwa sababu kama si hivyo, ni kwamba wewe hautaenda mahali, utakufa bila kutekeleza chochote Mungu alitaka utekeleze. Kuna watu hapa ni kwamba Mungu wanakuwa hata si Ululu, hata si ya Mombasa, ni kwamba ni kwa ya Kenya nzima, wengine hata ni kwa ni kwamba ya kimataifa, lakini mahali wanakaa hawaoni future yoyote, wanaona wao ni vitu bure, wanaona wao ni vitu ambavyo hata hakuna kitu kinafanyika katika maisha yao. Ni kwamba ile vitu wanasikia kila kitu, akiamka asubuhi, hakuna mtu anamwambia you are wonderful and special man. Mungu anakusudi juu ya maisha yako. Ndio maana katika mahali pale wapo, they cannot move, they cannot advance. It is a good time, my brother, my sister, change the company, change the people ambao unatembea na wao, kwa sababu Mungu mpango alio na maisha yako huwezi kuwa katika hawa watu ambao unakaa na wao. Na ni kwamba it is a mentality, ni kwamba mimi ni maskini. Ni kwamba unajua wakati umesema mimi ni maskini, hata watu wakitoa sadaka wewe hutoangi. Unajua it is a poverty, it is a poverty mentality. Na ni kwamba usipojiondoa pale, kwa sababu mpaka wewe you connect with the right people, you connect with the right nini, ndio maana u advance. Lakini unajua kwamba mimi nakuja kanisani, ni kwamba asubuhi unakula vizuri mahamri, lakini unapokuja kanisani wewe haunanga pesa. Mpendwa, kama hutoaji sadaka katika nyumba ya Bwana utabaki maskini. Ni kwamba na si mpango wa Mungu ya maskini, kwa sababu ni sehemu poverty is a spirit. Na ni kwamba wewe hujuangi, unakuta watu wengine wanatoa sadaka, wewe hutoi. Ni kwamba utakaa tu, kwa sababu you need to connect with God, God to bless me, to bless you. Na ndio maana ni vizuri unapokatana hiyo roho, kumwambia Mungu, mimi nikiingia ibada ni lazima niabudu Mungu na sadaka, tena sadaka nzuri. Na ni kwamba inasema kwamba decide, inasema kwamba give what you have decided in your heart and give. Unapotoa, ukitoa na furaha, ni kwamba kwa sababu gani? It is a blessing. Ni kwamba ya kuondoa poverty, lakini ni kwamba shetani amekukandamiza kwa akili, si kwamba huna pesa, akili. Na usipochange akili, you shall never advance, you shall never move. Ni kwamba Mungu alikusudia uishi hata ukae na nyumba yako, ghorofa nyumba yako, lakini kitu ambacho kinakusingizia kanisani, hata huwezi kutoa shilingi 50 ukampa Mungu, lakini umetumia 3,000 wiki hii, umetumia 1,000, umetumia pesa 500, but you cannot give God. It is a poverty mentality. That is the devil anakukanyagia kusema kwamba wewe you shall never advance. It is a time to tell God ni kwamba I want to go to my destiny. Ni kwamba inuke nifike mahali Mungu anataka, na utainuka ikiwa unajificha ficha. Wewe ufanye nini? Wewe unaweza ficha pastor, unaweza ficha elders, unaweza ficha nini, lakini huwezi ficha Mungu na shetani. Wanaona kile unafanya. Ukiamua kutoa sadaka mwaka mzima, Mungu hana shida, lakini you will never advance, my brother. It's a time umwambie Bwana, I want to rise to my destiny. I have a prophetic call. Achana na mambo ya matumbo. That is a mentality. Na ni kwamba mpaka uachane nalo, uamue katika maisha yangu, I will advance. Namwambia Mungu, I will advance. I want to advance. Hata kama Mungu imefanyika vipi, I want to connect with the right person, Jesus Christ. Ni kwamba ni connect na yeye, kila atakachoniambia.
Wengine wanafanya mambo, wewe ni wa kuhurumia. Ndugu, mnajua hata mimi huwa sina. Unajua ndugu, hata mimi unajua nisipotoa kitu mimi huwa sina. Mpendwa, toka hapo, mwambie Bwana, I want to advance. I want to move. I want just ni chama. Ni kwamba I have a prophetic call over my life. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo it is a time, ni kwamba ni vizuri kujua our position. Kwa hivyo huyu akaondolewa katika nyumba kwa sababu mfalme alitaka, Daudi alitaka, akasema kwamba nataka mniletee mtu ili nimbariki. Sasa ni kwamba hapa katika mstari ule wao tusome katika Second Samuel chapter 9 verse 8.
Samueli wa pili.
Sorry, endelea tena na kuanzia hiyo 6 mpaka ufike 8.
Samueli wa pili 9:6 inasema, basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Naye anasema akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Sasa ni kwamba Mungu amekuinua mpendo, lakini wewe bado unakaa tu maskini, ati mimi mbwa mfu. Sasa wewe unakaa kama mbwa mfu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua wewe ni katika mfalme, yaani jua wewe uko katika meza ya mfalme. Na hapo ndipo Mungu tumeketishwa na yeye. Unajua wewe tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. You are child of a king, you are a king. Jitikana ubihave kama mtoto wa mfalme. Lakini Mefiboshethi anasema mimi ni mbwa mfu. Bwana Yesu asifiwe. Ati mbwa mfu. Hata angesema mbwa aliye hai, ati mbwa amekufa. Sasa mbwa amekufa atafanya nini kweli? Bwana Yesu asifiwe. Simuulize jirani yako, mbwa ambaye amekufa atafanya nini? Hadi Mungu anakuinua katika level ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado unasema mimi ni mbwa mfu. Hiyo akili. Yaani kama kuna kitu Mungu anataka tusaidie, akili zetu, our mentality. Very important. Hapo ndio shetani ametukamata. Unajua we cannot advance unless ni kwamba tuingie katika pale tu vile Mungu anavyotuona. Unajua tumeketishwa na Bwana. Ndio maana ni vizuri wakati Mungu anazungumza, uzungumze katika lengo yako. Ni kwamba you are king not because of what you have done, but because of what Christ has done for us. Ametuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo lazima tujione hivyo. Ndio maana wakati tunapojiona hivyo, utaona mambo yanawezekana. Ni kwamba hata tukiingia mwaka wa 2026 utakuwa unaangalia mambo kwa njia tofauti. Ni kwamba hakuna kitu hakuna kiangalia, ni kwamba mambo yanawezekana. Ni kwamba kwa sababu unajua umeketishwa wapi. Ni kwamba Mefiboshethi ametolewa katika nyumba ya Makiri, ameketisha pamoja na mfalme. Ni kwamba Daudi, na ni kwamba hapa anaoperate katika nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme it is of authority. Ukisema jambo linatendeka, ni kwamba anapewa mashamba, mashamba yake yanarejeshewa, hali yake inarejeshewa, kila kitu Nauliza wafanyikazi wangu wamefanya vipi? Nini yangu, kazi yangu imefanyika vipi? Kwa sababu you operate sasa katika another level. Si kama tuko pamoja? Tunaoperate katika another level. Ni kwamba hapa aliporejeshewa, unajua Daudi aliporejeshewa, ni kwamba mtu alikuwa katika nyumba ya Makiri, nyumba ya mateso, nyumba ambayo alikuwa haoni future. Sasa hivi Mungu anasema nitakuinua. Na hapa ndio Mungu anasema nitakuinua, nitakutoa katika nyumba ya Makiri, nitakutoa pale kwa mateso. Ni kwamba Mungu anapokutoa anakuambia nakubariki. Ndio maana ukisema jambo linatendeka, unafanya jambo linatendeka kwa sababu you are operating katika level ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Operation ya level yako ya juu ndugu. Unajua kuna watu ambao wanaoperate katika mambo ya kuombaomba, lakini hapa ni kwamba Mefiboshethi anaoperate katika level ya kuwa na wafanyikazi. Ana sasa anachagua kila chakula, anafanyiwa kila kitu. Kwa sababu gani? Yeye mtoto katika nyumba la mfalme. Na hivyo ndivyo sisi tuko sasa, ni kwamba sisi tuko katika nyumba ya mfalme, tuko katika level ya ufalme. Na ndio maana wakati Mungu anasema kufanya jambo fulani, haitakani kubabaika kama mtoto wa mfalme. Hata watu wako ni matatizo. Wakati Mungu anakuambia ufanye kitu, haitakani kubabaika kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri mtoto wa mfalme anapungukiwa. Mtoto huwa anapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mambo unajua hata katika kumaliza kazi ya Mungu na kufanya ni kwamba tukichange kwa mentality, ni kwamba kusema kwamba Mungu umenipa kazi ya kufanya, ni kwamba mimi nataka nihubirie watu 20 na unaanza kuoperate katika level ya ukifalme, ni kwamba watu 20 utawaleta katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hauna obstacle, hauna kitu kinakufinya. Unasema kama Mungu amesema basi mimi naenda. Unajua Mungu alisema ni kwamba yeye hakukujaza na roho ya uoga. Hadi hiyo roho ya uoga si Mungu alikupa. Kama Mungu hakupa ilitoka wapi? Kama Mungu hakupa roho ya uoga ilitoka wapi? Eh? Roho ya uoga ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutupa roho ya uoga. Hiyo ni number one. Kama Mungu hakutupa roho ya uoga ilitoka wapi? Eh? Sikupati vizuri mtumishi wa Bwana.
Nimeiruhusu nini tayari?
Hiyo roho inatokana wewe mwenyewe ama umepelekewa wewe na shetani. Kwa hivyo ni kwamba hiyo roho haipo. Na ndio maana nasema kwamba mimi sikuwapa roho ya uoga, lakini I've given you the spirit of love. The spirit of love ni kwamba mimi hakuna mtu siwezi kosa kumpenda. Napenda kila mtu na napenda Mungu. That is the spirit that God has given us. The spirit of love. I love God, I love people. Na ni kwamba Mungu hakupatia the spirit of love peke yake, akasema I've given you the spirit of power. Yaani hakuna kitu kinakuwa mbele yako mpendwa, kile ambacho huwezi kufanya. Kama ni cha Mungu, kumwambia Mungu. Kumwambia siku nyingine ni kama bulldozer kuletea. Yaani kuna kitu ambacho imani unajua kwamba hapa kama Mungu amesema ukuta unapita napita. Because of the spirit of power. Nasema kwamba mimi hakuna kitu kinanizuia. Ati Mungu kinizuia kufanya kile Mungu amesema, hakuna. Na ndio maana wakati ambapo Musa aliamka kwamba waambie watu wa Israeli waende mbele, hata Musa hakujalisha na bahari, alisema Mungu anasema tunaenda mbele, na wale Wamisri ambao wanawaona leo hamtawaona tena. Ni kwamba kwa sababu it is the commander ambaye amesema, na kama commander amesema, he gives you the spirit of power, unapasua unasema kwamba kama Mungu amesema, ni kwamba mbele hili jambo lazima litatendeka. Na ni kwamba kwa sababu you have power, una kitu kinaitwa power, the spirit of power, it is Mwaka mmoja. Simwambie jirani yako, ndugu, pata changamoto. Mwaka mmoja na nini? Tumemaliza miaka 10 bado. We have the spirit of power. Ni kwamba hakuna kitu kitakuzuia kuingia maombi. Kwani kitu gani kitakuzuia? Bwana Yesu asifiwe. Simwambie jirani yako, receive the spirit of power. Bwana Yesu asifiwe. No obstacle in your life. Hakuna kitu kinaweza kukupinga. Ni kwamba unamwambia Mungu, kama unasema ni wewe, ni maombi nataka niingie. Vitu zingine vya kudharau. Kama unapoa hizo si shida, si ugonjwa. Kama unaweza kula, ile mwambia kama unaweza kula, utakosaje kula wewe alafu kula? Sasa wewe hiyo kitu kuondolee kitu usikule. Ati unakula wewe unasema ni ugonjwa. Kama unakula hiyo si ugonjwa. Wewe pasua. Kama miguu inatembea tu, wewe pasua, utakufa huko njiani ukienda. Unajua tumeokoka, Mungu anataka watu wengine waende mbinguni haraka. Na kwenda mbinguni si shida. Unajua mbinguni mahali pa raha by the way. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kama alikuwa amekufa ukamfufua anahusika sana. Sasa umeleta wapi hapo? Sababu mbinguni ni pazuri. Hadi ukiingia mbinguni ni pazuri. Na ndio maana ni vizuri Mungu akupeleke kama umeshamaliza kazi. Ndio maana tunasema kwamba vijana kufanya kazi tuko vijana, kwa sababu uzee ukifika ni kwamba hutaka kufanya kazi kama unaweza kufanya vijana. Na ndio maana ni vizuri harakisha kufanya kile Mungu amekuitia. Kama magonjwa yakuja, magonjwa sijui ya pressure, sijui usikule nyama, sijui usikule sijui nini, hizo vitu kabla sijakuja, ni kwamba fanya kazi yako kwa haraka. Ni kwamba ili ukimaliza, ukifikia miaka ambayo unataka kuchoka, mwambie Mungu, wewe nitie niende mbinguni. Usikae hapa kwanza kusumbuana bakora bakora. Ni kwamba enda mbinguni na mapema. Sombe jirani yako, twende mbinguni na mapema. Tukishamaliza kazi twende mbinguni. Mbinguni ni kwetu. Kwani mtu anaogopa kwenda kwako? Sasa jirani yako anaogopa kwenda kwenu. Ni mbinguni tu kwetu. Makwa. Wewe unaogopa kwenda nyumbani ndugu yako. Si wewe ukipita tu nyumbani unaenda. Sasa mbinguni ni mahali pazuri. Nani? Musa. Kwani kwenu na kwenu ni kuzuri kuliko hapa? Kwa nataka tu mtumishi wa Bwana. Mbinguni ni mahali pazuri Mungu ametuandalia. So ukimaliza kazi kuliko kusumbua mna bakora bakora hapa sijui na hakuna kuhubiri, unachanganyikiwa akili. Nimwambia Mungu sitaki labda kuchanganyikiwa akili hapo. Watu wakutoe nje wakupeleke ndani, mwambia Mungu nichukue haraka niende huko. Kishamaliza kazi, pole pole alikuwa anamjua akasema, Mungu, naona kazi nishamaliza. Na mimi naona sasa ni vile roho yako niende. Sasa kwa nini ukae? Yesu alikuwa miaka 33 akasema kazi nishaimaliza. Kama kazi nishamaliza, si unaenda. Ndio keje lako, usiogope kufa ndugu. Mwambie ogopa kumaliza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba ni lazima utoke katika nyumba ya Makiri because of the covenant love. Hebu soma nami katika Ibrania 13 mstari wa 20 na 21. Nikienda kumalizia.
Ibrania 13:20 nasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano ya milele, ndiye Bwana wetu Yesu, awafanyaye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Amen. Kwa hivyo sisi tumetolewa katika pale tulipokuwa, mahali tulikuwa hatuwezi, mahali sisi tulikuwa hata kufanya hakuna kitu tunaweza kufanya, lakini saa hizi tumeinuliwa. Saa hizi tuko katika nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia katika nyumba ya mfalme. Mpendwa, ukiwa katika nyumba ya mfalme, there is nothing that is impossible. Acha tumalizie katika 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10.
Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza mpendwa, mstari huo ni muhimu sana. Hata ikiwezekana piga mstari pale. First Peter chapter 2 verse 9 and 10. Number one, you are chosen people. God has chosen you. Na Mungu hakuchagua kwa sababu wewe ni mzuri, hakuchagua kwa sababu alikuchagua tu. You have been chosen by God. And Mungu katikati watu wengi amekuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amekuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Dada, ulisikiaje wakati ulichaguliwa na Mungu? Katika wanawake wote aliona tu wewe. How did you feel? Remind. Siku ile ya kwanza Mungu alikuchagua wewe, ulisikiaje?
Nisikia vizuri.
Ai. Bwana Yesu asifiwe. Nasema alisikia vizuri. Ali choosing mpendwa, hata tu katika kazi. Na mimi ushawahi fanya kazi ya mjengo, walafu chukua spaghetti. Alafu wewe ni mfupi, alafu wewe uonekani, wanachukua watu njoo njoo, alafu unabakia hapo. Alafu mtu anakuja tu from nowhere aje akuchukue hata fupi, ambaye wajua kuingia. Unasikia kujua. Unasikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Because you have been chosen. Kwa hivyo mpendwa, you have been chosen by God. Ai, Mungu amekuchagua. Na ndio maana ni vizuri kuanza kujiona kwamba mimi nimechaguliwa na Bwana. Kwa hivyo I'm special before God. Mimi nimechaguliwa na Mungu. Alafu namba 2 ni kwamba you are royal priesthood. Ni kwamba wewe ni kuhani wa kifalme. You are royal priesthood. Ni kwamba ujione kwamba ni kwamba mimi ni kuhani wa kifalme. Number 3, you are a holy nation. Ni kwamba wewe ni taifa takatifu. Alafu number 4, you belong to God. I belong to God. Na hiyo mpendwa, I belong to God. Unatembea na ujasiri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. I belong to God. Natembea nikijua hata kama jambo ni ngumu, lakini mimi niko na Bwana. Ni kwamba mimi nitafaulu, mimi nitasonga, mimi nitaendelea. Ni kwamba kwa sababu I belong to God. Very important. Ndio maana tutoe mentality ambayo inajua inatuletea tunaweka katika nyumba ya Makiri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. What we want to do ni kwamba we need to declare the praises of his who called you out of darkness into a wonderful light. Number 2, we need to walk as people of God. Number 3, we need to walk as people who have received mercy. Yaani lazima utembee kama watoto wa Mungu. Si ungeuke jirani yako mwambie tembea kama mtoto wa Mungu. Mwambie kwa sauti, tembea kama mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hatutaki mambo hapa ya Makiri. Ni kwamba anza kudeclare in your life kile ambacho Mungu amekuandalia, kile ambacho Mungu, kwa sababu wewe sasa umeketisha na mfalme. Ni kwamba wewe Mungu anapokuona anakuona tofauti, anakuona na udhaifu, kama vile watu wakikuona wanaona wewe udhaifu, wanaona wewe huwezi, wanaona wewe ni kitu bure, wanaona wewe utafaulu, lakini Mungu anakuona tofauti. Unless you see yourself as God sees you, you will never advance in this life. Mpaka uone kama vile Mungu anavyokuona. Na ndio maana tamanio la moyo wangu ni kwamba Mungu akufungue uanze kujiona vile Mungu anavyokuona. Mungu anakuona special, Mungu anakuona wewe ni wa maana. Ni kwamba kwa sababu ameweka agano lake, ni kwamba huyu ninampenda. We have been connected because of the covenant of love. That is why ni kwamba Mungu hajalishi uko vipi, anatupenda. He loves us so much. Na amesacrifice, Asante Baba, nakushukuru, nakushukuru Baba, nataka watu wako, hatuko tena katika nyumba ya Wakenya, tutasonga mbele, watu wako watasonga. Baba, fungua Yesu, hatima za watu wako Bwana zifungue sawa, zifungue kazi in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu najua inatendeka, inatendeka siku ya leo, ni kwamba Baba, we shall move, we shall advance in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu najua umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Piga.